La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ni takriban ya miaka 53 tangu taifa la Zanzibar kuweza kuwa na majonzi makubwa sana ya kumpoteza rais wa kwanza wa Zanzibar, Sheikh Abeid Aman Karume. Huyu ni jemedari, huyu ni zaidi ya mwamba, huyu ni kiboko ya walokuwa hawaitakii mema Zanzibar. Ni nani Sheikh Abeid Aman Karume? Ungana nami katika makala hii mwanzo mwisho tuweze kwenda kwa pamoja. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha. Tuwe pamoja.
Ni miaka 53 bila ya uwepo wa baba wa taifa la Zanzibar, marehemu Sheikh Abeid Aman Karume. Marehemu Mzee Abeid Aman Karume hatutamsahau kamwe kulingana na misingi imara ambayo ametuwekea katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Marehemu Sheikh Abeid Aman Karume alizaliwa mwaka 1905 katika kijiji cha Mwera Kiongoni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Marehemu Mzee Abeid Aman Karume alizaliwa na ndugu wanne ambao wote walifariki kwa maradhi mbalimbali, na alisoma hadi kufikia darasa la 4 na baadaye alihamia mjini kuishi kwa mjomba wake baada ya kufariki baba yake. Marehemu Mzee Abeid Aman Karume alipenda sana shughuli za ubaharia, lakini kulingana na umri wake bado ulikuwa mdogo na alikuwa na miaka 14 wakati huo, lakini hakuweza kupata fursa ya kufanya shughuli. Alikuwa akienda bandarini na kusaidia wageni wakija kuwasaidia vikapu, kuja nao katika bandari, kuja nao sokoni kwa ajili ya kuwasaidia na kumpata ujira ambao namsaidia katika shughuli mbalimbali. Marehemu Mzee Abeid Aman Karume alipofikia umri wa miaka 17 alipata meli ya kwanza ambayo ilikuwa ikifanya safari zake za ilikuwa ikibeba mizigo inasafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na ilipata ajali katika eneo la Kimbiji, iligonga mwamba, lakini wote walinusurika. Na hapo ndipo alipopata meli mbalimbali, meli ambazo akafanikiwa kuzunguka nchi mbalimbali. Akazungukia bara la Asia, akazungumzia bara la Ulaya, akazungukia, lakini in short alizunguka dunia. Kupitia shughuli zake hizo za ubaharia aliweza kujifunza mengi, na alipofika mwaka 1938 wakati wa vita ya pili ya dunia, marehemu Mzee Abeid Aman Karume aliacha shughuli za ubaharia baada ya kukatazwa na mama yake kuendelea kutokana na hali ya usalama wa dunia haikuwa nzuri. Ndipo aliporudi nyumbani na kuanzisha harakati mbalimbali ikiwemo kuanzisha chama cha mabaharia ili kutetea haki za mabaharia. Lakini kwa bahati mbaya pia kuna baadhi ya Waafrika waliweza kumpinga katika swala hilo, hakuweza kumuunga mkono, lakini aliweza kufanikiwa. Lakini pia Mzee Karume alikuwa ni mtu wa watu na ushuhuda wake aliweza, na alikuwa ni mtu wa maendeleo. Kabla harakati za kisiasa aliweza kuanzisha na kujiunga na jumuiya mbalimbali. Walianzisha klabu ya mpira ya African Sport ambaye alikuwa ni mchezaji, lakini vile vile walianzisha klabu ya dansi ambayo ilikuwa klabu ya African Dance. Lakini hii ilikuwa ikiwakutanisha wa Afrika baada ya shughuli zao, wanaweza kukaa pamoja kupanga mikakati yao na kujumuika katika masuala mbalimbali ya kijamii na kiuchumi. Lakini ilipofika wakati wa harakati za vyama vingi, wakasimama kupitia jumuiya yao ya Africa Association na kuingia katika harakati za kisiasa. Baada ya mapinduzi mambo mengi yalianza kufunguka. Waafrika tulikuwa huru, tukaweza kujitawala wenyewe katika nchi yetu. Mzee Karume akatangaza elimu bure, akatangaza matibabu bure, akatoa fursa mbalimbali kwa usawa. Kila mmoja akaweza kupata haki sawa bila ya kujali rangi, dini wala kabila. Ikaweza kujenga nyumba za maendeleo ili Waafrika nao waweze kukaa katika makazi bora. Lakini akajenga nyumba za wazee, akajenga nyumba ya watoto yatima. Mambo mengi Mzee Karume aliweza kuyafanya, lakini wapinga mapinduzi hawakuridhika. Hawakuridhika, ndipo walipopanga njama ya kutaka kuipindua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Baada ya kushindikana majaribio yote Ya kuipindua serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iliyokuwa ikiongozwa na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, ndiyo wakapanga njama za kumuua marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Marehemu Mzee Abeid Amani Karume aliuawa siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 majira ya saa 12 na dakika 5 za jioni katika eneo hili ambalo tupo ndani ya jengo hili la ofisi kuu ya CCM Kisiwandui. Marehemu Mzee Abeid Amani Karume alikuwa amekaa katika eneo hili na wazee wenziwe. Alikuwepo na Mzee Shaha Kombo Shaha ambaye alikuwa ni mshika fedha wa chama, lakini alikuwepo Mzee Sabiti Kombo alikuwa ni katibu mkuu wa ASP, lakini pia alikuwepo Mtoro Rehani Kingo ambaye alikuwa ni makamu wa rais wa ASP, lakini alikuwepo Mzee Ibrahim Sadala na Muhidini Ali Omar. Hawa nao walikuwa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni wazee mashuhuri wa Chama cha Mapinduzi. Na siku hiyo Mzee Karume alikuwa amekaa na wazee wenziwe wanacheza mchezo wa zumna. Ndipo zilikuja gari mbili, moja ilitokea upande wa kaskazini ikasimama mlangoni, na nyingine ilitoka upande wa kusini na kusimama mlangoni baada ya kuingia eneo ambalo walikuwa wamekaa walinzi, ambapo ile gari iliyokuja ikasimama mlangoni, alishuka captain wa jeshi, alikuwa akitambulikana kwa jina la Humudi. Alikuwa amevaa koti la jeshi la baridi ambalo alilipata alipoenda kwenye mafunzo ya kijeshi nchini Cuba. Na huko kwenye mafunzo ya kijeshi alipelekwa naye mwenyewe marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Kwa hiyo aliporudi alikuja na amevaa lile koti na kuingia ndani. Kumbe ndani ya koti alikuwa ameficha silaha. Baada ya kuingia ndani alitoa silaha yake na kukoki na kumshambulia Mzee Karume, na risasi 8 ziliweza kuingia katika mwili wake. Nakumbuka kwamba tukio hili lilikuwa ni la kushtukiza. Kwa hiyo alimshambulia Mzee Karume, walinzi walikuwa wapo nje, na wakati akimshambulia Mzee Shaha Kombo Shaha yeye alinusurika, lakini risasi moja ilimpitia kichwani na kutoboa kofia yake, lakini haikumletea madhara. Mzee Sabiti Kombo zilimpata risasi 5 za mguu na moja ya mkono ambayo ilimsababishia ulemavu ambao katika maisha yake akawa anatumia gongo. Lakini pia Mzee Ibrahim Sadala na Muhidini Ali Omar wao walilala chini na kunusurika na hilo tukio, na Mtoro Rehani Kingo akatoa tukio, alikuwa ameenda zake chooni. Kwa hiyo Captain Humudi baada ya kufanya tukio hilo na kuona wale wazee wote wamelala chini na damu zimetapakaa, ndipo akawa anajaribu kutaka kukimbia, lakini wakati akifanya tukio nje pia kulikuwa kuna majibizano ya risasi baina ya watu waliokuja nao Humudi pamoja na walinzi waliokuwepo katika eneo hili la Kisiwandui, lakini wale walipozidiwa wakakimbia. Na baadaye wakati Humudi anatoka nje akijua wenziwe wapo, basi naye akaweza, alikuwepo mlinzi mmoja ambaye naye alijeruhiwa mguuni, lakini alijibanza kusubiri kuona nani atatoka ndani, na alipomwona Humudi anatoka akiwa na silaha, na yeye aliweza kumshambulia hapo hapo na yeye kufariki. Baada ya hapo walinzi waliingia ndani kwa ajili ya kutoa msaada, na lakini wakajaribu kutaka kuokoa maisha ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana kwa sababu risasi zilizoingia mwilini mwake zilikuwa ni nyingi, lakini wengine walifanikiwa kunusurika na kifo, akiwemo Mzee Sabiti Kombo. Na tunayoona haya ni baadhi ya matundu ya risasi yamo ukutani ambayo yamebaki. Kwa hiyo baada ya tukio hilo Baraza la Mapinduzi likakutana na kutolewa taarifa hiyo ya simanzi ambayo ilikuwa imegubika katika siku hiyo, na baadaye yakapangwa maziko ya kitaifa na Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi akaapishwa kuwa rais wa Zanzibar, rais wa awamu ya pili, na siku ya Jumatatu ndio akafanyika maziko ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume na kuzikwa katika eneo hili la ofisi kuu ya CCM Kisiwandui, ambapo hata maziko yake alifanyika eneo hili hili, ni mbele ya hili jengo. Kwa hiyo marehemu Mzee Abeid Amani Karume kila inapofika tarehe 7 mwezi wa 4 ya kila mwaka tunaendelea kumkumbuka kwa kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake aweze kumrehemu, huku tukiendelea kumkumbuka, kuzienzi fikra na busara zake, kwa sababu matunda ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar hadi leo hii ndiyo yametuweka huru, lakini nchi yetu imekuwa na maendeleo makubwa zaidi, lakini tunaishi tukiwa na amani ambayo Wametuachia wazee wetu. Marehemu Mzee Abeid Amani Karume alikuwa na misemo mbalimbali na kauli mbiu zake ambazo alikuwa akizitumia, na hii ilikuwa katika kuhamasisha jamii. Kwa mfano, alikuwa ana kauli mbiu ambayo alikuwa akiitumia, anasema uhuru na kazi. Hii ilikuwa na lengo la kutuhamasisha kwamba sasa tumeshakuwa huru, ni wakati sasa wa kuchapa kazi ili tuweze kujenga nchi yetu. Lakini pia alikuwa na kauli mbiu nyingine ambayo alikuwa akiitumia sana, alikuwa akisema kwamba huwezi kuwa mwana wa nchi ikiwa hauna uchungu na nchi yako. Hii inatujenga kwamba vijana wa sasa, ili tuwe wananchi, lazima tuwe na uchungu na nchi yetu. Tunapokuwa na uchungu wa nchi yetu, basi lazima tuwe waadilifu katika nchi yetu, tuweze kuhakikisha tunaitendea mema nchi yetu. Lakini pia marehemu Sheikh Ali Hassan Mwinyi kuna kauli amekuwa akisema, maisha ni hadithi, ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa watakaosimuliwa. Kwa hiyo hata mzee Abeid Amani Karume amekuwa ni hadithi nzuri. Kupitia maisha yake sisi vijana wa leo tunajifunza mambo mengi. Tunajifunza umoja, tunajifunza mshikamano, tunajifunza uzalendo kwa taifa letu kama alivyokuwa akisema. Lakini pia tumekuwa tuna moyo wa kuchapa kazi, na ndio maana hata rais wetu wa sasa, rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, anaishi zile manifesto za Afro Shirazi Party ambazo ndio sasa tunaona maendeleo yanakuja kwa kasi na tunayaona wenyewe maendeleo makubwa ndani ya muda mfupi.
Akiwa mtu na wadhifa anaona mimi ndio bora kuliko wenzangu, lakini wakati tulionao lazima tuwasane sisi wenyewe. Kila mwenye wadhifa ajue kwamba yeye ni mtumishi wa serikali. Ziliosalia wadhifa ni kazi tu. Huyu achaguliwe rais, huyu achaguliwe makamu wa rais, huyu achaguliwe principal secretary. Na mmoja katika sisi akichaguliwa katika wadhifa wake ni lazima autumikie kwa juhudi.
Kifupi, hiyo ni historia ya maisha ya Sheikh Abeid Amani Karume ambaye ni rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Imani yangu umeweza kujifundisha mambo mengi sana ambayo Sheikh Abeid Amani Karume ameyafanya katika uongozi wake, lakini pia harakati mbalimbali ambazo alikuwa nazo katika maisha yake. Kumbuka ya kwamba alituachia wasia kutuambia kwamba huwezi kuwa mwana wa nchi kama huna uchungu wa nchi ya kwako ambayo unaipigania. Hivyo vijana tunapaswa tuweze kupambania maslahi mapana ya nchi yetu, lakini pia kusimamia misimamo thabiti ya nchi yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako unaitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera ni Fatma Bernard. Tuwe nawe mwanzo mwisho, usiache kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea ndani ya ASAM Online TV. Kwa heri ya kuonana.